Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Na kuomba tu saa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili usipitwe na chochote, kwa maana habari mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari, hususani habari za Injili. Siku ya leo nakukaribisha katika habari nyingine ambayo nimekuandalia. Mimi naitwa Manyanya Zakaria. Habari ambayo niko nayo ni kuhusiana na Mahakama Kuu Kanda Mbeya siku ya leo Juni mosi mwaka 2022 imeendelea kusikiliza kesi namba 14 ya mwaka 2022 ambayo ilifunguliwa na aliyekuwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wa Dayosisi ya Konde Dr. Edward Johnson Mwaikali akipinga kupokwa mamlaka wa askofu kwa njia ambazo anadai sio halali na zikuzingatia taratibu na kanuni za dayosisi husika au hata kanisa la KKKT kwa ujumla. Kesi hiyo ambayo Dr. Mwaikali ndiye aliyewasilisha maombi ya kupinga uamuzi wa kuondolewa madarakani dhidi ya uongozi mpya chini ya askofu mteule mchungaji Geoffrey Mwakihaba ambaye alichaguliwa katika mkutano mkuu uliofanyika Machi 22 mwaka 2022 na kusimamiwa na mkuu wa makanisa KKKT nchini Tanzania Dr. Frederick Shaw. Kesi hiyo ambayo imesikilizwa siku ya jana Mei 31 mwaka 2022 hadi siku ya leo imesimamiwa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya James Karayemaha. Imeendelea kulindima huku mawakili wa pande zote mbili wakishindana kwa hoja na vifungu vya sheria juu ya kuendelea tukio la kuapishwa kwa askofu mteule wa Dayosisi ya Konde Mchungaji Geoffrey Mwakihaba, wakati ikiwa kesi ya msingi ilifunguliwa dhidi yake ikiwa bado inaendelea kusikilizwa mahakamani hapo. Awali mahakamani hapo, wakili wa upande wa mashtaka Samson Mbamba ameieleza mahakama kuwa kutokana na mgogoro ambao unaendelea katika Dayosisi ya Konde ndani ya kanisa la KKKT, ameiomba mahakama ipo sababu ya kusitisha au kutoruhusu zoezi hilo la kuapishwa, kwani huenda likahatarisha usalama wa nchi. Sababu kubwa akizitaja kuwa mpaka sasa kuna watu wamefikishwa mahakamani, wachungaji kufukuzwa na umepelekea chuki za hapa na pale. Hivyo endapo tukio hilo litafanyika litaleta taharuki na kuchochea mgogoro, hususan Kyela ambako kumeripotiwa matukio mengi ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani. Naye kwa upande wa utetezi ambao ukiongozwa na wakili Dr. Daniel Pallangyo umeieleza mahakama kuwa hoja ambazo zimeletwa mahakamani sio za msingi, hivyo juu ya kuzuia tukio la kuapishwa askofu mpya Mwakihaba wa Dayosisi ya Konde, kwani hayana ukweli wowote kuwa utasababisha taharuki katika jamii na kuchochea vurugu, jambo ambalo ameeleza kuwa endapo litafanyika litapunguza maneno ya nani anastahili kuwa askofu. Hivyo ameiomba mahakama iondoe zuio hilo ambalo limewasilishwa mahakamani hapo kama kesi ndogo, tofauti na kesi ya msingi ambayo ilifunguliwa hapo awali. Baada ya maelezo yote ya pande mbili kutolewa na mawakili, jaji ambaye anasimamia kesi hiyo Jaji James Karayemaha ameieleza mahakama pamoja na kuwasisitiza wale ambao walihudhuria kusikiliza kesi hiyo kuwa si kweli kwamba endapo tukio la kuwekwa wakfu litafanyika Juni 5 mwaka 2022 litapelekea uvunjifu wa amani, na kuwaomba wasiondoke na maneno ya mawakili ambao wameyazungumza maneno hayo mahakamani hapo. Jaji Karayemaha ameongeza kuwa jamii inatakiwa kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Bi Samia Suluhu Hassan katika kuitunza na kuilinda amani tuliyonayo, hivyo mgogoro huu usiwe chanzo cha chuki katika jamii, kwani kuna maisha baada ya mgogoro huo. Hata hivyo, baada ya maelezo hayo ambayo yalichukua zaidi ya masaa 7, jaji huyo ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 3 mwaka 2022 majira saa 5 asubuhi kwa ajili ya kuweza kutolewa hukumu ya pingamizi juu ya zuio la kuwekwa wakfu askofu mteule wa Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube. Asante, naendelea kunifuatilia. Uwe na siku njema.